رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa radhiyallahu ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajmain. Katika mwendelezo wa kipindi chetu cha ujumbe wa Ramadhani TV online Nour Mustafa, tunafuatilia na suala jingine linasema ni ipi hukumu ya murtadi atakaporudi katika Uislamu ambaye alikuwa na deni la funga ya Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema innal ladhina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zdadu kufra lam yakun llahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila, wale ambao wameamini halafu tena wakakufuru, halafu wakaamini halafu wakakufuru, wakazidisha ukafiri, Mungu baadaye anakuwa hawasamehe tena. Lakini huyu bahati yeye ameslim au alikuwa katika Uislamu akaanza kufunga, baadaye akartadi. Jambo kubwa sana ambao katika dini halipendezi, na Mtume kasema man badala dinahu faqtuluhu, mtu akibadilisha dini basi muulieni mbali. Lakini juu ya hivyo sharia inampa fursa mara tatu: ametoka amerejea, ametoka amerejea, akitoka tena ndio ala tul, Mwenyezi Mungu amsamehe. Nini hukumu yake? Sasa huyo alikuwa akifunga Ramadhani, lakini alipotoka mwaka mzima umepita hajafunga au miwili, inampasa akirejea tu aanze kazi ya kufunga siku baada ya siku zile alizokuwa ameziacha wakati alipokuwa ametoka. Bali huyu pia atake msamaha sana kwa Mwenyezi Mungu kwa kosa hili la kwamba alishaingia katika haki, leo tena amekengeuka. Watu kama hawa huwa wanangojeshwa siku tatu kuambiwa rejea, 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 hataki, basi anaweza kauliwa kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, hawa wanaitwa apostasy, murtadin, wenye kutoka katika nuru ya Uislamu. Si hivyo tu katika masala hayo ya ufungaji kwamba anatakiwa alipe, lakini pia na zile sala zote alizoziacha, madamu alikuwa Muislamu akatoka, ataanza kuja kulipa kipindi baada ya kipindi. Kama ni mwaka mzima, basi pia nao inabidi alipe. Sala ya dhuhuri ikifika, akishakusali ya dhuhuri, asali na dhuhuri nyingine ya kulipa, la asiri hivyo hivyo, na siku ya pili aende mpaka mwaka umalize. Huo ndio utaratibu. Na pia anaweza akakusanya kama atakaa hasa kwa kiasi fulani, akaona sasa apunguze zile deni yake na yeye atie alama ili kumtaka Mwenyezi Mungu. Lakini kubwa zaidi katika hayo pia ni kumtaka msamaha Mwenyezi Mungu kwa kosa ile alilofanya. Vilivyo hasa kama kwamba funga ile ya Ramadhani akiiacha, basi kama kwamba hakuna fidia nyingineyo, lakini bado sharia inamtaka yeye aelipe siku zote zile ambazo alikuwa ametoka ndani ya Uislamu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie tusiwe katika hawa watu waliokuwa shaiona haki halafu tena kukengeuka. Birahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان.